Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutuamsha salama.
Mmejiandaje na mtoko wa tarehe 24?
Naenda kumchukua mke wangu. Maana nishamwadhibu Chamazi, sasa anakuja nyumbani anapata kile ambacho kwa anakistahili zaidi.
Young African mmeshinda mechi ya kwanza bao 4, lakini huu ni mpira. Tunafahamu mpira wa miguuni matokeo yake ni dakika 90 na pengine wanaweza kufanya comeback kama ambavyo msemaji wao amesema.
Yaani wale warudishe goli 5. Hawawezi. Sio kwamba ni wabaya, ni wazuri, na mpira ni mchezo wa makosa ambao wewe ukifanya makosa unaweza ukaadhibiwa, lakini sio kwa kikosi changu hiki cha Yanga ambacho mimi ninakiamini 100%.
Mmefanya usajili mkubwa sana, tumeona wachezaji kama kina Chama, wakina Baleke, wakina Dube, wote wako Young African. Kama mshabiki wa Young African, inakufariji kwa kiasi gani kuona kwamba mmeanza season vizuri na mna wachezaji wote wakubwa ambao wameshafanya makubwa kwenye ligi yetu?
Wachezaji wote Yanga ni wakubwa. Wote wazawa, wageni wote ni wakubwa na wote wanafanya kazi kwa umoja, wana perform vizuri kuweza kutetea kombe. Tunaanza upya tena ligi kuu. Tunaanza upya tena ligi. Tunaanza upya tena ligi kuu, na nadhani tunajua wachezaji wanakuja kwa ajili ya kupambana, tunajua na mashabiki tuko nyuma yao kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa tena. Tunaanza upya tena, sio mara tatu mfululizo, tunaanza upya ili tuweze kwenda kutetea ligi kuu, FA na klabu bingwa.
Na so far kwa kikosi chako sasa unavyokiona na unaona mtafika wapi kwenye michuano ya klabu bingwa?
Siwezi kusema eti tutafika wapi. Nakiamini kikosi changu kama tuweza kufika finali ya shirikisho, kikosi kile cha kina Mail, sasa hiki kinashindwaje kufika?
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na unaona wachezaji za by the way wanapokuwa wana perform vizuri.
Jesca, nafikiri unafuatilia mitandao ya kijamii na kuna clip ambayo imekuwa ikisambaa ikionyesha moja kati ya mashabiki wa Simba akizungumza kwamba kuna baadhi ya timu zinatumia dawa za kujiongeza nguvu na nini, inaonekana kama timu yenu inapambana sana mpaka watu wameanza kuwahusisha na hayo mambo.
Wale mazoezi hawana, kwa hiyo lazima wahisi kwamba sisi tunatumia madawa. Watumie na wao kama ni rahisi. Hawana, yani niseme hawafanyi mazoezi vile ambavyo ipasavyo. Kuna clip ambazo zinatembea za kina Chama, unaona, na kina Pacome, unaona kabisa mtu yuko gym, yani unamwona kabisa huyu mtu anafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani. Sasa mtu anaposema unatumia dawa, ajaribu naye kutumia dawa kama rahisi. Lakini mimi naamini ni kwamba mazoezi ambayo wanafanya wachezaji wangu mimi naona wanafanya, ndio maana wanakuwa vile.
Naam. Ligi kuu imeanza na Simba wapo kileleni pale wanaongoza ligi.
Sasa hiyo si kama kumsukuma nani mbuzi na baskeli jamani. Hiyo ligi kuu imeanza jana, Yanga kacheza? Hajacheza. Ndo kwanza tupo huku klabu bingwa. Tutoke huku klabu bingwa, tupige hata mechi 3, 4, 5, hata mechi 10 hivi, ndo tuanze kuulizana ligi kuu imeanza haijaanza.
So far umewaona lakini katika mchezo wao wa jana.
Alafu uzuri mimi mechi za Simba naangaliaga nikiwa nacheza nao kwa sababu mipira yao mibovu. Huwezi ukakaa ukapoteza muda unaangalia mechi yule ana mzee wa anakosa goli. Sasa si bora niende zangu nikaendelee kupika chakula ambacho nimeshazoea kuwapikia watu na kuwauzia kuliko kuangalia mechi ya Simba.
Ngozi na kuboa kabisa yani.
Siwezi, yani mechi ya Simba.